العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري.
Bismillahi rahmani rahim.
نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز.
Ndugu wasikilizaji wa kipindi cha mirathi na wafuatiliaji kwa jumla, tunaendelea na somo letu la mirathi. Tuko kuhusu mirathi ya bibi, na leo ni kipindi cha kuzuiwa bibi kurithi, yaani alhajbu. Na mnaamini unakumbuka kwamba tulisema bibi mirathi yake ni 1/6 ya mali yote iliyoachwa na marehemu, na ikiwa kuna zaidi ya bibi mmoja wa marehemu, basi watagawana sudusi hiyo hiyo na hakuna nyongeza nyingine. Leo katika somo letu hili tunatakiwa kuelewa anayemzuia bibi kurithi, na jawabu yake wa kwanza ni mama wa marehemu. Akiwepo mama, bibi hana lake. Wa pili ni bibi wa karibu na marehemu, yeye humzuia na kumwangusha bibi aliyoko mbali kidaraja kwa upande wowote ule, ikiwa bibi upande wa mama au bibi upande wa baba. Lakini kinyume chake haikubaliki. Yaani bibi wa karibu wa upande wa baba hamzuii wala kumwangusha bibi wa upande wa mama ambaye yuko mbali kidaraja na marehemu. Na hii ndio rai ya Ibadhi, Shafi na Malik. Labda kwa kutoa mfano, tuseme marehemu aliacha mama yake, mama wa mama wa marehemu, ummu ummil um, na mama wa baba wa marehemu. Kwa rai yetu hii, huyu mama wa baba ni karibu zaidi, lakini hatomzuia yule mama wa mama wa mama wa marehemu ambaye ni bibi wa pili huyo, japo kuwa yuko mbali kidaraja. Yani ndio kusema bibi anayetokana na upande wa baba, japo akiwa karibu na maiti, hana nguvu ya kumzuia yule bibi wa mbali wa upande wa mama. Upande wa mama kwenye ubibi una nguvu. Lakini ikitokea marehemu kaacha mama wa mama wa marehemu, kuna bibi upande wa baba yuko mbali zaidi, yani mama wa mama wa baba, yani huyu ni mama wa bibi upande wa baba. Utaona hapa yuko mbali kidaraja, lakini hapa atazuiwa kurithi kutokana na kuweko huyu mama wa mama marehemu ambaye yuko karibu zaidi na maiti. Rai ya pili ni ya Hanaf na Hanbal. Wao wanasema hakuna cha kutofautisha, amzuia wa mbali ni sawa kama anatokana na upande wa mama au upande wa baba. Naam, tunaendelea. Kuna hali ya tatu ina mjadala, nayo ni kuhusu baba na babu. Je, wawili hawa wanamzuia bibi? Maibadhi na Mahambal wameungana kusema kwamba baba si kama mama, hamzuii bibi kurithi. Wametegemea hadithi ya Imamu Tirmidhi kutoka kwa Bwana Mas'udi radhiallahu anhu kwamba Mtume sallam kwamba amesema kwamba bibi na mtoto wake wa kiume ndiye yule bibi wa kwanza kabisa ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlisha sudusi yake hali ya kuwa mtoto wake huyo wa kiume yuko hai. Nayo ndio kauli ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu wa Saad bin Abi Waqqas wa Ibn Mas'ud. Kwa hiyo ikitokezea marehemu ameacha bibi upande wa mama na bibi upande wa baba na akaacha baba, basi mabibi hawa wawili watashirikiana sudusi moja ya mali Na baba wa marehemu atapewa salio lilobakia kama ni asaba. Lakini mambo si kama hivyo kwa upande wa Mashafi na kina Malik. Wao wanasema baba anamzuia bibi. Mfano ni kama bibi upande wa baba na bibi upande wa mama, na akaweko baba maiti. Katika mfano huu moja kwa moja atarithi bibi mmoja tu upande wa mama, na yule bibi upande wa baba ataangushwa, na alomwangusha hapa itakuwa ni baba, na mali iliyobakia itakwenda kwa huyo baba mwenyewe. Naomba tutosheke na hapa. Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.